Ikiwa ni dirisha dogo la usajili likiwa linaelekea ukingoni, taarifa nyingi kweli kweli zimekuwa zikitokea. Duru zinaeleza za usajili ni nani anaenda huku, lakini huyu yeye imekuwa ni panga pangua. Mimi ni Kalebo Mashaka, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia yale ambayo yanapasua vichwa vya habari, lakini tutajikita kuangazia baadhi ya nyota ambao wanaachwa kwa baadhi ya klabu, lakini pia wengine wanatajwa kujiunga na baadhi ya vilabu. Saido Ntibazonkiza kunako wekundu wa Msimbazi, taa jekundu limewaka, lakini Lilian Lusajo tayari ni mali ya Mashujaa, na huku Dennis Nkane na Francis Baraza mambo yanaelekea kuwa mazuri zaidi. Nasoro Kapama wapi anaenda? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tumekuandalia hapa kunako kipindi hiki cha kuangazia taarifa za kimichezo, nikiwa na mchambuzi wangu humu ndani Benedict Misana ambaye amekuwa ni mwandishi nguli kwelikweli, lakini pia mchambuzi mwandamizi ndani ya Mawengi Sports.
Na mtu wa michezo, malize na mtu wa michezo.
Na mwalimu wa sheria 17 za mpira Benedict Misana.
Mtu wa michezo, Sheria 17 basi sijafuzu.
Unaelekea kufuzu, lakini katika kujihakikisha unatengeneza masters yako ile ya nani.
Nataka niingie darasa
Beni, taarifa zimekuwa nyingi kwelikweli za usajili, lakini pia nyingine zimehusisha baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuacha, lakini kubwa zaidi la kushtusha kidogo, Saido Ntibazonkiza kiungo mshambuliaji wa Simba, duru zinaeleza kuwa Benchikha na Simba wenyewe ni kama wameona muda wake wa kuishi pale Msimbazi umekaribia, lakini kubwa zaidi Lilian Lusajo kuiacha Namungo na kujiunga na Mashujaa. Beni, tuanzie kwa Lilian Lusajo, moja baada ya nyingine tuweza kuzungumza.
Lilian Lusajo nadhani ni kocha, ni mchezaji mzuri, japokuwa
ameacha Namungo, amekimbilia Mashujaa. Nini amekiona Lilian Lusajo, Beni, kukimbilia timu ambayo haina hali nzuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier League?
Wanakwambia kuna kwenye falsafa za maisha, wataalamu wa falsafa za maisha wanakwambia pale ukiona kamba inakaza sana ujue inataka kukatika.
Okay.
Naogopa sana mtu anayecheka nini msibani. Mengi. Sasa hizo kauli ukizichukua usichukulie, usizione ni kauli za kawaida.
Na wengine wanasema kwamba ukiona mtu amekaa kimya muogope.
Muogope sana. Sasa Lilian Lusajo anatoka sehemu ambayo ni ambapo hakuna msiba, anaenda msibani. Na kuwa anakutana na watu wanaocheka. Mashujaa wanacheka sana mtandaoni.
Okay.
Simuona, maana yake wanajua labda kitu ambacho anakifanya. Simuona. Kwa hiyo anakwenda kule, pengine ameshamwambia mpango kazi wake ni nini. Bwana wewe njoo, sisi tuna shida na hapa. Japokuwa kuna watu kama kina Adamu Adamu, Athumani Makambo, Athumani Mtambuku wako pale.
Ambao wanacheza idara ile ile
idara ile ile, njoo ongeze nguvu. Ndio tuna tafasiri ya kucheka msibani. Kwamba wao washaona wana intensity nzuri sana kwenye forward line yao. Lakini sasa wanahitaji kuongeza makali. Simuona. Sasa kuongeza makali wanamtafuta mtu kama Lilian Lusajo, bwana kuna dili hapo, unaonaje ukija hapa wewe
mchezaji ambaye ana uwezo wa kukuofa angalau magoli 9 10
plus kuendelea, sio kwenye msimu. Sasa yeye tayari ameenda kwenye msiba kwa mwenye msiba ambaye anacheka, anajua kwamba mazingira msiba yalikuwaje, pengine Mungu alimchukua anamtaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mashujaa wanajua, wanaamini kwamba ile nafasi waliopo ni basi tu imetokea, wapo pale. Lakini kuna mapungufu ambayo wameshayaona wao kama Mashujaa
na wameanza kuyafanyia kazi.
Wameshaanza kuyafanyia kazi. Na moja kati ya mapungufu wamefanyia kazi labda ni kuongeza eneo lao ushambuliaji. Japokuwa awali
hata kiungo.
Japokuwa awali nishakuzungumza kwamba shida Mashujaa sio kufunga. Shida Mashujaa ni kulinda kile walichonacho. Simuona. Sasa wameongeza Lilian Lusajo, nadhani kwenda kuongeza ufungaji zaidi.
Okay.
Kwamba tukiwa sisi labda tumeshindwa kutibu eneo la kufunga la kujilinda, hebu tufanyaje? Tuongeze mtu ambaye anatuongezea magoli. Kama tunafunga sisi tunafanyaje? Tunafunga.
Na ulivyokuwa unazungumzia scenario namna hii ya Mashujaa kuongeza eneo la ushambuliaji, maana yake wana uhakika wa kufunga magoli mengi japo nao wanafunga.
Wanafunga.
Umenikumbusha kitu kimoja, Joseph Pep Guardiola Manchester City ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinafunga magoli mengi, lakini kwenye kufunga yeye zinafungwa.
Zinafungwa. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Nadhani ndio falsafa ambayo mimi naiona kama watu wafanya mabadiliko kwenye eneo la kujilinda, Mashujaa watakuja kuwa ni timu ambayo inafunga mabao mengi, lakini na yenyewe inafanyaje? Inafungwa. Kwa hiyo hicho kitu ndio tunakiona kwa Mashujaa wanachokifanya kwenye nini? Kwenye kikosi chao, kwenye mabadiliko dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Lilian Lusajo japokuwa naye amekuwa na shida moja akiwa Namungo, alitoka akaenda KMC wakati Namungo anapanda msimu wake wa kwanza, msimu wa pili akaenda Namungo. Akaenda KMC kule hakuwa na wakati mzuri, aliondoka na swaiba yake nani?
KMC.
Lucas Kikoti.
Naam, yes.
Wakaenda pamoja, hakuwa na wakati mzuri, nadhani si kafunga magoli mawili, akapata injury.
Naam.
Akarejea tena kwenye kikosi chake cha Namungo. Msimu uliofuata akashinda, akafunga magoli 9.
Okay.
Umeona? Nadhani magoli 9 yale. Akafunga, baada ya kufunga magoli 9 Akafanyaje? Akapata injury.
Akapata injury.
Alivyorejea akurudi kwenye ubora ule ambao alikuwepo nao wakati ligi inaanza.
Naam.
Ndio kipindi ambacho Mahera anachukua msimu uliopita, si ndio? Lakini msimu huu hajaanza vizuri. Mpaka hivi tunavyozungumza ndani ya magoli 3 kama sikosei. Kwenye chati ya wafungaji na magoli 3.
Laurent Usaji of course.
Yule mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wana magoli 3. Maana yake kwamba uwiano wake na ufungaji imekuwa ni bora. Lakini kitu kingine ambacho yuko nacho ni yeye na nadhani timu ambayo ametoka na timu ambayo anaenda na timu ambayo ameshaenda, maana yake ni kwamba ameona kuna wapishi wazuri sana wa mabao, ndio maana Adamu Adamu anaonekana ni bora kwenye safu ya ufungaji.
Ameenda tayari, ameshatambulishwa.
Kwenye ile chati ya ufungaji yupo kwenye ana magoli 6 sasa hizi.
Naam.
Umeona? Ndio yupo pale. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona pengine labda amechungulia, hapa inaweza kuwa ni sehemu yangu sahihi ya kwenda kufanyaje? Kwenda kufanya kazi.
Kufanya kazi na nikafanya kitu.
Yeah. Kwa nini? Kwa sababu Namungo labda utengenezaji wa nafasi umekuwa ni ndogo. Namungo ni miongoni mwa timu ambazo hazifungi magoli mengi sana.
Naam.
Si umeona? Lakini Leto Saje ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ile safu hawana magoli mengi sana. Ameona hapa inabidi bora nikafanyaje? Nikaondoka nikaacha akina Pius Buswita wakapa pale, kwa sababu ni kweli amechungulia Pius Buswita ni mtu ambaye anatamani afunge.
Kuna ukame wa wapishi.
Unamtazama Shiza Ramadhani kichwa ambaye inasemekana sijui kaondoka, ni mtu anatamani afunge. Hassan Kabunda naye ni mtu ambaye anatamani afanyeje? Afunge.
Na duru zinaeleza ni kama anatimkia Geita kama sijakosea.
Sasa ya Kipagwile na yeye ndo yale yale kwamba anataka na yeye afunge.
Afunge.
Sasa hivyo kwa scenario ya haraka haraka hapana. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kimemuondoa ni Namungo kutokutulia na makocha ambao pengine wanaweza kukaa nao labda msimu mmoja wakaisha. Sasa hivi tunavyozungumza ni miongoni mwa timu ambazo panga pangua ya makocha walianza na Kaze, sasa hivi wakamchukua nani Kitambi, wameshaachana naye.
Kumekuwa na panga pangua ya makocha. Okay.
Umeona?
Naam.
Maana yake ni kwamba sasa hivi wako na Zaela kwenye kikosi. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo haitulii na makocha na wakatengeneza kitu kimoja na wakazungumza lugha moja.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Renato Sadio kama ameenda Mashujaa, asipopata injury ama asiposababishwa majeruhi yeyote ambayo itamweka benchi, namuona atakwenda akaofa vitu vingi sana.
Anaweza kawasaidia.
Kwanza ni mchezaji ambaye body language yake inazungumza, lakini vile vile ni mchezaji ambaye kwenye matukio ambayo ni ya muhimu unamuona yupo kwa wakati mzuri sana.
Okay. Na hebu tuhamie kuangazia sakata lingine la Saido Ntibazonkiza. Duru zinaeleza ni kama panga limempitia mara baada ya duru kueleza nyota watano
Baada ya panga la kwanza kupita. Yeah.
kwa Jimison Mwanuke nani na wale ndugu zake ambao ni wazawa.
Mwanuke na James,
Naona kwa upande wa wageni Baba Kalisali ni kama amekuja kuvuruga mambo.
kuvuruga.
Benchikha amepiga chini.
Amekuja ni kama ni kweli ni panga limepita. Tetesi sababu zimekuwa nyingi sana. Panga limepita.
Na ukiangalia pale lazima atoke mmoja. Baba Kalisali amekuja kuongeza namba ya wachezaji wa kigeni Beni.
Atoke mmoja. Yeah, ni kweli nadhani panga itakuwa limempitia, lakini so kwa Saido ni mtu ambaye binafsi
Alikuwa na hadhi ya kuchezea Simba.
hadhi yake alikuwa nayo, lakini sasa kwa umri ndio ile akili nataka, lakini mwili hautaki. Ukimwangalia umri wa Saido na performance yake na Simba inachokitaka ni vitu viwili. Sawa, kuna muda unamuona anaibeba, anaamua kujibeba kwa ajili ya timu, lakini anajibeba kwenye mazingira ambayo watu wengi Simba inakuwa au Simba inakuwa imeshaumia pakubwa sana.
Okay.
Si umeona? Imeshaumia pakubwa kivipi? Yaani kuna matukio muhimu ambayo unamuona Saido anatakiwa aende kama Saido mwenyewe, lakini anapoza kwa kuanguka.
Lakini nikukumbushe kitu kimoja, tunazungumza Saido ambaye ni mfungaji bora wa msimu uliopita.
Si scenario ya ufungaji bora msimu ule ulikuwaje? Kwa yaani mfungaji bora msimu uliopita, wewe hizo magoli hayo magoli mangapi sijui magoli sijui 7 8 unafunga kwa mechi mbili, ushaikuona wapi? Ndio mwenyewe anafunga, lakini kuna mazingira ya fungi yale magoli.
Lakini si ni mfungaji bora akiambana na Fisto ambaye aliondoka.
Ule kaka, wewe ulikuwa ni mfungaji wa mchongo bana, tuendelee na kesho tukizungumza. Yeye ilikuwa watu kufupisha story.
Ukisema naam.
Si umeona? Yaani ile kama unafuatilia mpira una watu kufupisha story kwamba Simba kwa nini wamekosa ubingwa.
Kwa hiyo kulikuwa na haja kubwa na una support kwa kile ambacho kinaelekea kutokea kwamba Saido.
Umeona? Sasa wewe mwenyewe ulikuwa na kwa mtazamaji anatazama akichukua akipiga picha kwa haraka haraka magoli yalikuwa yanafungwa. Yalikuwa ni magoli ambayo ni kweli mtu anatengeneza goli. Yaani ni kweli mtu ni goli anatengeneza.
Kwa hiyo nataka kusemaje kwamba kuna magoli kwa offside yanakubaliwa
Sio offside, yani kwa magoli unaona kabisa hii hapa story iende mjini. Si umeona?
Ase, okay.
Ndio hiyo sasa tunaizungumza kwamba sawa Saido yuko Simba, lakini Simba umri wa Saido na Simba ni vitu viwili tofauti. Kwamba umri yani akili inataka lakini mwili sasa ndo hautaki ile mpira.
Kwa maana yake
Moja wapo nadhani matukio ambayo yanadhihirisha hivyo mechi iliyopita na Singida Fountain Gate, nadhani ndio mechi ambayo imemfanya Benchikha afanyaje?
Amuingue kwenye kikosi. Kuna tukio moja alikuja kugusa na Kevin Kijili. Yaani mtu kapigwa chenga, kakanyakuliwa mpira, kafanywa rasmi, mtu kakimbia na alinama takriban sekunde 30.
Kama
Yaani kana anachechemea, sio unaona? Sasa kama tukio kama lile pale, unaona tayari yaani kwa mchezaji ambaye damu inachemka anatakiwa anguke mara moja tu. Yaani unaanguka, unanyanyuka, unatembea.
Naam, tumeweza kuangazia hilo, tuhamie kwa Dennis Nkane na Francis Baraza. Tumekuwa tulizungumza hapo nyuma, lakini imeonekana Francis Baraza na Dodoma yake Jiji pale wametuma ofa nyingine kwa Young Africans kumhitaji Dennis Nkane.
Yeah, Dennis Nkane na Francis Baraza, hawa ni wachezaji.
Ni kama amempania hivi, anamhitaji
Amempania kwa sababu ni kijana aliyemtengeneza yeye. Unajua Dennis Nkane, kwenye nilikuwa namsikiza mmoja katika historia yake anasema alitokea kuna timu moja kule Njombe ilikuwa inashiriki ligi daraja la tatu mkoa. Kwa hiyo wakati wanacheza cheza na mechi za kirafiki na Biashara, kaonekana na viongozi wa naniliwa wa Biashara, akamwambia unamuonaje kijana huyu?
Hizo biashara zangu hizo nishaagizwa na Kandoro mara nyingi nampelekea vijana.
Unampelekea sio, unamwonaje huyu kijana, mchukue, akamweka kwenye nini? Kwenye timu za vijana, alivyoona performance imekuwa kubwa Baraza akampandisha. Kwa hiyo sasa nadhani nataka amchukue aje muendeleze pale alipoishia Francis Baraza, kwamba wewe bana una kitu kikubwa sana cha kufanya. Na mara kadhaa amekuwa akiulizwa kuhusu Nkane, anazungumza kwamba ni kijana ambaye yeye pengine kuna vitu vya ziada alifanyaje,
Alivyoongeza kwake. Kwa hiyo ni kama anajivunia
Nadhani Dennis Nkane, Yanga sasa hivi sio sehemu yake sahihi ya kwenda kuendelea kukaa, kwa sababu kama ni mafanikio ya soka ameshapata, walau ana medali, ana kitu cha kujivunia hata kwa wajukuu zake, hata watoto wake wakimuuliza baba umefanya nini kwenye soka, Mchezaji yeye atafanyaje?
ana medali, Kwa sababu yeye ni mchezaji.
Atasema unaona hapo hivi, mimi nilipambana na Yanga mpaka akacheza ya kombe la shirikisho.
fainali
Kwa hizo medali naomba mniheshimu. Kwa hiyo hata wazazi, hata watoto wako watafanyaje, wanamheshimu. Kwa hiyo mimi Dennis Nkane hata kitita ambacho alikuwa anasajiliwa kutoka Yanga, maisha ambayo ameishi Yanga na mshahara ambao amechukua, nadhani kwenye maisha yake ameshafaidika, yani japokuwa sio asilimia kubwa, lakini kuna legacy ambayo atakuwa ameshaiacha.
atakuwa ameshafaidika,
Kama ni kujenga, anaweza kupata mjengo kidogo, ka studio kama hii safi kabisa, anaishi na maisha yake na Kwa hata kile Dodoma Jiji na penyewe kuna salary ambayo anakuwa anaipata kwa mwezi inakuwa inamsaidia kuendesha hata maisha yake.
Studio hapo pengine.
Kwa hiyo Dennis Nkane Yanga ya sasa hivi sio sehemu sahihi ya yeye kuendelea kuishi. Kwa career yake. Mimi binafsi kwa mahitaji yake ya klabu ni vitu viwili tofauti.
mahitaji ya klabu na yeye
Yaani sawa na huko kwenye taasisi, taasisi inahitaji mtu ambaye ana spirit kubwa ya kucheza kwa nguvu kubwa, lakini wewe performance yako iko chini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hapa mimi kwa kweli hapa mimi siwezani na bongo, nitafute sehemu nyingine ambayo naona hapa taweza kuonyesha uwezo wangu au performance yako wewe, yani uwezo wako ni mkubwa, lakini taasisi uliopo uwezo wako ni mdogo.
Tumalizane na taarifa ya Nasoro Kapama ambaye ni kiungo wa zamani wa Kagera Sugar ya pale Kagera ambaye aliweza kuwatumikia kabla ya jiunga na Wekundu wa Msimbazi. Duru zinaeleza Wekundu wa Msimbazi wameshamwashia taa nyekundu, lakini Mtibwa Sugar wanaonesha nia ya kumhitaji. Akienda pale anaweza kufanya chochote lolote jambo peni Mtibwa.
Scenario ya Kapama ni kama tulivyozungumza Dennis Nkane. Ni kama ambavyo tulishawahi kuizungumza ya Crispin Ngushi kwamba kuna wakati uwezo wako lazima ukuachie alama kwenye maisha, tena alama nzuri sana, ikuachie kumbukumbu, sio historia, kumbukumbu. Sasa Kapama kwenye mpira nchi ameshatengeneza kumbukumbu. Maisha ambayo amekaa Simba nadhani ametosha. Kitu ambacho anatakiwa kifanye ni kuendelea kutafuta maisha mengine, na maisha mengine ni kweli anatarajiwa kujiunga Mtibwa Sugar, ameshamalizana kila kitu. Kinachosubiriwa ni kutambulisha. Ni nadhani itakuwa ni chaguo sahihi sana kwa Mtibwa, kwa sababu Mtibwa wanahitaji watu ambao wana experience sana kwenye ligi kwenda kusaidizana na wale vijana wakina Nasri Kombo wale ya eneo la kujilinda, kuipa timu balance akina Kasim Haruna, kina nani kina Geoffrey Nyange.
ambao wameonekana akipewa nafasi Naona wanaweza kufanya kitu.
Akaenda Akaenda kufanya kitu.
Wanaweza kufanya kitu. Combination ya Kalihe na Kapama, naona kabisa pale panakuwa solid kidogo.
Kapama uzuri ni multipurpose, unaweza kumtumia kwenye beki, ukamtumia kama kiungo cha juu, Ukamtumia hata namba 10 akakuofa performance ile ile.
Tunasema ni kilaka.
Kwa hiyo nadhani Mtibwa itakuwa ni sehemu sahihi sana kwake kwenda kufanyaje, kwenda kuonyesha nanili uwezo wake mkubwa.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri kunako dirisha la usajili ambapo tumeweza kuzungumzia baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuachwa na wengine wakitajwa kujiunga katika vilabu kadhaa ambavyo vipo hapa ya ligi kuu NBC Premier. Nasoro Kapama anatajwa kujiunga na klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia Dennis Nkane yeye Dodoma Jiji wametuma ofa ya pili kwa Young Africans wakiwa na lengo la kununua moja kwa moja, lakini kunako viunga vya Msimbazi Saido Ntibazonkiza anamuita hivyo antibiotiki Taa imekuwa nyekundu, muda wake ni kama umeisha kunako viunga vya Msimbazi. Mimi ni Kadeba Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Medito Misana, lakini nyuma ya kamera amehusika Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.